Yanga juu tutafute pointi tatu. Tunajua kama mchezo utakuwa mgumu. KMC ni timu nzuri, imeanza vizuri sana ligi. Unaona kama ni timu imeanza kupata uzoefu kwenye ligi. Najiandaa kamili kwa mechi ya kesho. Kila mtu wakati anacheza anataka kushinda, anataka kwa pointi tatu. Najua hata kama wenye tunacheza nao na wao wanakuja na wao matumaini, lakini kitu kikubwa ni kutumika, kuelewa kitu gani tuko tunafanya, tubaki kwenye mstari wetu mzuri wenye tuko nao hivi. Wachezaji wako na moyo, chenye nataka wafanye na hicho kinataka muda, kinataka moyo, kinataka muda, kinataka technical abilities, kinataka fitness abilities tu. Gisi muda unaenda ndio gisi wanaenda wanaimarika. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mzuri na ndio kitu kinanipa matumaini. Wana Yanga chenye nawaambia wakuje kwa wingi, wasapoti timu yao, na sisi kitu tunafanya kila siku kuimarisha kosi ni kujiandaa vizuri, juu na wao tuwapatie furaha kwenye mechi.
Lakini pia kocha wa timu ya KMC Habibu Kondo naye ameuzungumzia mchezo wa kesho na maandalizi yake yakoje kuelekea kwenye mchezo huo.
Mwanza watu wa mpira toka kitambo hicho tunaelewa watu wanapenda sana soka, ndio maana tumeleta mechi hii Mwanza hapa. Kwa hiyo tuna imani kabisa watu watakuja kutusupport na sisi tuko tayari kuona kwamba tunawapa hiyo burudani ambayo wanataraji itakuwepo na itakuwepo kweli. Mchezo utakuwa mgumu, tunajua haijalishi walitoka kushinda, walitoka kufungwa, sisi tulitoka kufanyia, haijalishi. Huu ni mchezo mwingine tofauti na michezo iliyopita. Kikubwa kuona kwamba plani yetu itakuwaje ili tuweze kupata matokeo. Sisi tumejitayarisha, tunajua Tanzania timu ngumu, Yanga ni timu ngumu, timu nzuri, lakini sisi tumejitayarisha kuona kwamba tunapata hizo pointi tatu sababu ziko ndani ya uwezo wetu. Tumekuja kutafuta pointi tatu, lakini entertainment itakuwepo, show itakuwepo sana katika huo mchezo.
Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utachezwa siku ya kesho ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, Yanga dhidi ya KMC, na KMC atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza wa Clouds FM.
Asante sana Hamza Makuza wa Clouds FM kutoka mkoani Mwanza. Matokeo ya mwisho kwa KMC ilikuwa ni 1-1 dhidi ya Ruvu Shooting, wakati Yanga wao wakipata goli la ushindi dhidi ya Polisi Tanzania. Mwanzo wa kazi kwa kocha wao Cedric Kaze ambaye bado ukimsikiliza anaendelea kusisitiza ni matokeo ni muhimu zaidi kwao ili kuendelea kuaminisha mashabiki, lakini vile vile kwenda kule ambako wamejiwekea malengo yakiwa ni ubingwa. Mchezo wa aina gani Edgar, ukizingatia matokeo ya timu zote, lakini vile vile watu watakuwa ni wageni kwenye uwanja wa CCM Kirumba,
Ya wote ni wageni, ingawa KMC yeye ndio mwenyeji wa mchezo huo, na sioni kama kutakuwa kuna mabadiliko ya haraka sana kwa trend ya Yanga kwa mchezo ambao umepita dhidi ya Polisi Tanzania, namna ambavyo wamecheza.
mwenyeji
Ni kwamba kadiri muda unavyokwenda, naona bado safu yao ya ushambuliaji Yanga kuna changamoto kidogo, kuna changamoto ya namna ambavyo washambuliaji wakawa wakatimiza majukumu yao. Ingawa wanasema katika mchezo wa mpira wa miguu teamwork huwa inaamua matokeo kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukija katika departmental, ukija katika idara haituzuii sisi kuiangalia idara moja moja na kuangalia ufanisi wa kila idara. Idara ya ushambuliaji ya Yanga bado ina changamoto, bado ina changamoto. Huenda mwalimu akalifanyia hilo kazi au anaendelea kulifanyia kazi kwa sababu ni mechi yake ya pili na anaenda kuiongoza Yanga mbele ya KMC.
kucheza.
Lakini kama idara ya ushambuliaji ya Yanga itafanikiwa kufanya vizuri, alafu wakawa na muunganiko na idara nyingine kwa maana ya kwenye midfield pamoja na kwenye ulinzi, basi naamini Yanga watakuwa ni moja kati ya timu ambazo zitafanya vizuri sana katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Idara ya ulinzi.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwenye ulinzi kumeonekana kumeseto. Lamin pamoja na Mwamnyeto chemistry yao ni nzuri kabisa.
Bakari Nondo.
Kibwana pamoja na Hassan wanacheza vizuri sana. Kwenye midfield pia Mukoko, Faisal wameshaanza kutengeneza chemistry nzuri sana baina yao. Nikaona pia second half katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania, nikaona ingizo jipya namna ambavyo anamcheza Farid, anamchezesha nyuma striker.
Sawa.
Yeah.
Ni mmoja kati ya vitu vya kiufundi ambavyo vitachagiza Yanga pia kuleta mabadiliko katika idara ya ushambuliaji. Sasa kama kuna mabadiliko hayo kuanzia ama kuna utulivu huo kwenye ulinzi, kwenye midfield, vipi kwenye idara ya ushambuliaji? Ndipo hapo tunaposema kwamba kama washambuliaji watatulia na kutimiza majukumu yao, ni swala overnight, ni swala ambalo pia linategemea namna ambavyo timu inacheza, lakini idara ya ushambuliaji ikiwa active, naamini Yanga watakuwa wako vizuri sana katika kuchallenge katika michezo inayokuja. Lakini kwa upande wa KMC nilibahatika kuona mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting.
Sawa.
Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Wao wakiongoza, baadaye Dante kama unakumbuka, baadaye Ruvu wakachomoa, na wao na kikosi kizuri sana.
Alianza kufunga.
Ingizo la Lusajo Ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuipa uhai safu yao ya ushambuliaji akiungana kina Hassan Kabunda, lakini pia akina Kijiri pamoja na kina Mvuyekure katika eneo la ulinzi. Nafikiri kwa KMC ndio itakuwa testi kubwa sana kwao. Mazingira na namna ambavyo niliona mechi na Ruvu Shooting, labda kwa sababu wanasema wanacheza na timu kubwa, na wakati mwingine wachezaji ni sehemu pia ya kujiuza, kuonesha kwamba kuna kitu wanaweza kukifanya, inaweza katupa mtazamo tofauti. Lakini ni moja kati ya mechi nzuri sana, na naona mechi ikiwa ni balance, kwa maana ya sitoshangaa pia mechi ikimalizika kwa sare.
Na KMC nafikiri wana mechi 4 hawajapata ushindi.
KMC.
Ya, wana sare zimetawala sana, ukiacha sare uliyosema na Ruvu Shooting, nafikiri kuna sare tatu kabla ya hapo walizipata, kuonyesha kwamba walikuwa na mwanzo mzuri sana wa ligi, lakini sasa kuna wakati imefikia kama kuna mapito hivi yanawatokea yanawafanya washindwe kupata matokeo bora. Pengine Edgar hapa amesema wakati mwingine hizi big match unavyocheza dhidi ya timu kubwa kuna hamasa ya ziada ambayo inakuwepo. Inawezekana kupitia kitendo cha kufahamu kwamba sasa wanakwenda kucheza na Yanga, inawezekana ikawa pia ni fursa nzuri ya wao kuamka na kuona ni namna gani wanapambana kuhakikisha wanarejesha ile form ambayo walikuwa nayo wakati wanaanza ligi na namna ambavyo walikuwa wanaweza kupata matokeo. Jambo zuri ni kwamba na KMC nao ukiwatazama safu yao ya ulinzi haionekani kutia sana mashaka kusema ukweli, kwa sababu hata namna ambavyo wanaruhusu magoli, sio timu ambayo imekuwa inafungika kirahisi mno. Dante amekwenda kufanya kazi nzuri sana, amekuwa ni ingizo ambalo limekwenda kuongeza kitu kikubwa sana kusema ukweli katika kikosi cha KMC. Lakini eneo ambalo nadhani pia inapaswa kufanya kazi kubwa na wao pia the same to Yanga, Edgar, kama ulivyozungumza changamoto kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. KMC ukiwatazama eneo la ushambuliaji wana watu mmoja mmoja ambao wana ubora, lakini bado kwa kiasi fulani unaona kwamba kuna namna fulani kuna kitu kinakosekana, hasa kwa hizi mechi 4 za hivi karibuni ambazo wameshindwa kupata matokeo. Kuna kitu kinaonekana kinakosekana. Kuna wakati Lusajo alikuwa ni mchezaji ambaye anaingia akitokea benchi mara kadhaa, lakini nakumbuka nafikiri ni mechi moja tu ndo ambayo impact ya moja kwa moja ya kuingia kwake akitokea benchi iliweza kuonekana, lakini baada ya hapo anaonekana kama ni mtu ambaye na yeye amerudi nyuma kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nadhani na imani ni mechi ambayo imebalance, kwa sababu aina ya hizi timu pia zinakabiliana na changamoto ambazo zinafanana. Kwa hiyo sitarajii kuona kuwa na idadi kubwa ya magoli kwenye mechi ya kesho ya KMC na Yanga.
Flanks za timu zote mbili, Israel Patrick pamoja na Kevin Kijiri, alafu Kibwana pamoja na Yasini Mustafa. Nafikiri itakuwa battle nzuri sana hii ya pembeni, kushoto na kulia.
Bato nzuri sana kabisa kabisa, kushoto na kulia kabisa.
Lakini mbele Irali Abdul, Lusajo kama mfano mechi iliyopita alianza pamoja na
Kabunda.
Hassan Kabunda. Yes, kwenye idara ya ushambuliaji niliona bado pia na wao mikimbio na wao pia kuelewana ilikuwa ni changamoto mbele ya Ruvu Shooting, lakini sehemu ambayo naona itakuwa na mvuto mkubwa sana ni pembeni. Israel Patrick, Kijiri, alafu Kibwana pamoja na Yasini Mustafa.
Yasin Mustafa.
Nafikiri itakuwa burudani nzuri sana upande wa Franks.
Kazi itakuwepo.